Au kabla sijakusalimia, mgeukie jirani yako, mpe tabasamu la mbingu. Sijakwambia mshike mkono mtumishi, mgeukie tu afu mpe tabasamu la mbingu. Unapomwangalia amesalimika, amesalimika au yukoje? Mgeukie, mwangalie usoni. Yuko vizuri? Kama ameweka uso wa ndimu, naomba uhame. Kama ameweka uso wa ndimu, yani atabasamu, naomba uhame. Lakini kama tabasamu, kaa hapo hapo. Sasa nisaidie kumsalimia kwa busu takatifu. Amekuelewa? Amekuelewa? Shangilie Bwana kwa sababu amekuelewa. Busu takatifu ni salamu sio na unafiki, ni upendo, sio kuchumi. Sawa, basi tukae. Kaa kwenye chama cha wito. Na mfurahia Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema na kibali ambacho Bwana amenipa 2025 kuwepo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Naona kupendelewa jamani. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya upendeleo huu. Lakini zaidi sana mshukuru Mtakatifu kwa ajili ya baba yetu mtumishi wa Mungu Askofu Madaraka. Nilikuwa nawaza mbona huko simuoni baba, kumbe alikuwa anasubirishia kondoo waingie wote afu naye angalia inakuwaje hapo. Baba, asante kunipa nafasi. Asante kunipa nafasi. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya baba. Mara zote ukiona wanawake wanaendelea, jua kuna mwanaume anawaelewa wanawake. Wanawake mara nyingi wana staili zao fulani hivi za maisha ambazo kwa sababu wanaume wengi hawaelewi huwa wanazuia huduma zao. Sababu wana mikao fulani hivi. Mimi na ushuhuda wa kanisa moja kubwa sana ulimwenguni, sio Tanzania, ulimwenguni. Nilikuwa na huduma ya wanawake. Sasa wakaanza kushindana kuvaa na kusuka. Na alikuwa anashindana na mama askofu. Kwa sababu askofu alikuwa anampenda sana mke wake, huduma za wanawake lile kanisa waga hazipo. Aliamua kuzifunga rasmi, huwa hawana zile huduma. Lakini ukiona mwanaume ameelewa habari ya mwanamke afu akaachilia wafanye, jua hana jicho la mwilini, ana jicho la rohoni. Shangilie Bwana kwa ajili ya baba. Baba, asante kuturuhusu. Lakini hakuna mwanaume kamilifu kama hakuna mwanamke. Hey. Haleluya. Somo langu nasema moyo wako ndio maisha yako, au moyo wangu ndio maisha yangu. Namshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor msaidizi wa baba yetu Madaraka, mtumishi wa Mungu Irene, mwanamke msikivu, mwanamke wa kujifunza, mwanamke asiyekata tamaa, mwanamke anayetamani kila wakati kuona wanawake wanaendelea. Mungu ambariki sana mwanamke huyu. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya Irene. Sasa sisi wa Tanzania tuna kawaida moja nzuri sana. Tunasubiri mtu ashafikisha miaka 100 alafu tunaondekana pale tunaanza kutoa sifa. Sisi watu wa mbinguni, wa rohoni, tunasema mtu asikie. Leo nilikuwa nasoma status ya watoto wangu fulani, alafu nikutana na maneno mtoto fulani kayaandika, mtu wa Mungu. Nisema kama naelea angani hivi. Hata sikuwa na wazo la kupitia, ila tu sio natafuta nini, nikamwona kijana wangu wa tatu Joshua kaposti kitu fulani pale, nikampongeza. Na sogea huko mbele, nakutana na mwanamke mmoja kaandika message hiyo. Nikasema mwanamke amewaza nini? Yaani unasikia yale maneno kama kuna mahali ulikuwa umezimia, unasikia hii kumbe kuna kuishi. Kwa unaposema kwa habari ya mtu, hatusemi kwa sababu mtu ana 100%, lakini wahi tuchukue ubaya na tuache uzuri. Kama Mungu aliumba akasema kila kitu ni chema, ndani ya mtu kuna vitu vyema. Kwa hiyo lazima ujifunze kumsifu na kukubali kitu cha mtu mwingine akiwa anasikia. Haleluya. Shangilie Bwana, asanteni wafundi mitambo, asanteni watu wote, Mungu akubariki Pastor Edina. Jamani, madhabahu naiheshimu. Mara zote huwa mnaharibu ratiba zangu hii madhabahu. Ila sasa kwa sababu watoto na mimi ni mama, wewe unakomaa, lakini unakomaa kibishi, unajua nini wewe?
Acha tutafanyaje sasa? Utaachaje nyumbani uende kwa jirani? Ndio niko hapo. Namshukuru Bwana kwa ajili ya neema yake. Moyo wangu ndio maisha yangu. Asanteni viongozi wa wanawake, Mungu awabariki. Lakini namshukuru kwa ajili ya Apostle Moses. Tuna mkutano wa nje pale Mbagala, lakini nilipomwaga akakubali, japokuwa nilikuwa natakiwa ni Dar es Salaam sio Kahama. Dar es Salaam niwapeleka wiki nyingine ili tushike kwanza mambo ya nyumbani. Moyo wangu ndio maisha yangu. Roho Mtakatifu asante kwa sababu kila kitu kipo sawa maana upo. Maisha ya mwanamke, nitasema kwa habari ya mwanamke, japokuwa neno la Mungu halina jinsia. Kwa hiyo wanaume ambao uko ndani, jiweke hapo kwenye kanisa kwa sababu kanisa ni mwanamke. Maisha ya mwanamke mara zote hayatakiwi kuwa yale yale. Mwanamke anatakiwa kubadilika kwa kadri ya kukua kwake katika kumjua Mungu. Maisha yasiyobadilika, maisha yasiyokuwa na sura nyingine, ni maisha ambayo hayana ladha, ni maisha ambayo hayana mvuto, ni maisha ambayo yanachosha, yanaleta aibu, yanaleta fedheha. Mungu akitaka kuwakumbuka watu wake au mtu wake, huwa haji kama Mungu, ila analituma neno ambalo ni Mungu. Alafu kwa lile neno anamtaka huyu mtu alipokee lile neno, na kwa lile neno mtu abadilike. Sasa shida moja ya watakatifu wa Bwana ni kuzoea kile ambacho Mungu huwa anakituma kwa wakati na majira sahihi. Anasema katika kitabu cha Wakorinto, nasome pale kwenye Wakorinto jinsi ambavyo Mungu akitaka kubadilisha maisha yako anafanyaje. Lazima maisha yako kila siku yawe na namna nyingine ili uweze kumuona Mungu kwa namna nyingine. Soma Wakorinto wa pili 3:18. Nikipata tu msomaji mmoja inakuwa vizuri. Wakorinto wa pili 3:18. Wakorinto wa pili 3:18. Moyo wangu ndio maisha yangu. Moyo wangu ndio maisha yangu. Wakorinto bado hamjafika
Wakorintho wa pili
3:18. Nasemaje?
3:18
3:18.
18 inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane mfano wa huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Haleluya. Anasema kwa uso usiotiwa utaji, tunapomtazama tunatoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo kumbe, baada ya wokovu, mabadiliko ya maisha yangu yananitegemea mimi, mkao wangu kwenye moyo wangu. Kwa hiyo naweza nikaa kanisani na mchungaji ana neema zote, madhabahu za majibu yote, na wamepita watumishi wengi wenye nguvu, lakini kama moyo wangu haujaamua, watapiga kelele tu. Kwa sababu Mungu ana tabia moja nzuri mno, huwa halazimishi mtu kubadilika, ila mtu anafanya maamuzi mwenyewe ya kubadilika. Kwa hiyo unaweza kuwa kanisani, semina zinapita, makongamano yanakuja yanaenda, lakini unaombewa. Sio kama uombewe, unaombewa. Mifungo inakuwepo, mikesha inakuwepo, lakini ushakaa chini kufanya tathmini, hivi kuanzia Januari mpaka leo hii, niko mwezi wa 9, nina badiliko gani? Nafanana naye? Kuna mahali naelekea? Je, vilio vyangu vimebadilika?
Sote kwa uso usiotiwa utaji tunapomtazama tunatoka utukufu hadi utukufu. Sasa ishu ya mtu na mtu kutokubadilika ni swala la moyo. Ishu yetu haiko kwenye mwili, ipo kwenye moyo. Kuna mambo moyo wangu ukiyashikilia, mtu wa Mungu, tutakuwekea mafuta, tutakumwagia maji, tutafanya mafunuo yote, lakini hautakaa ubadilike kama hujaruhusu moyo wako. Mungu anapotaka kuinua mtu, hashughuliki na uso wa mtu, hashughuliki na hipsi la mtu, hashughuliki na macho ya mtu, wala elimu, anashughulika na moyo. Kwa kuwa hakuna mtu ambaye anaweza kubeba Mungu kwenye akili. Nikisema kwa habari ya moyo, sio moyo unaosukuma damu. Nasema kwa habari ya nafsi, mahali pa utashi, mahali pa maamuzi. Kama hutakubali kutoka ndani yako, utakwambia soma neno, soma neno. Neno watu wanasoma, mtumishi wangu. Hii Biblia anamaliza hata mara tatu kwa mwaka. Lakini baada ya kumaliza kulikuwa nani? Mtu aliyekula na mtu asiyekula hawawezi kufanana. Uzito, kunawiri, namna ya maisha. Sasa moyo wangu ndio maisha yangu. Vile nilivyo, kama nimefaulu ni matokeo ya moyo, kama nimeshindwa ni matokeo ya moyo. Ishu sio neno wala sio Mungu, sio madhabahu, sio mchungaji. Moyo wako umebeba nini? Oh my Jesus. Asante Mtakatifu. Samueli wa kwanza 16:7. Moyo wangu ndio maisha yangu. Moyo wangu maisha yangu. Kuna mtu ambaye anaitwa kwa Samueli, unaweza kwenda kwenye kioo na ukachukua kioo ukatazama kwenye kioo ukakuta sura ya Hadija na wewe ni Rehema. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Mwana-kondoo ameshinda. Mbona mmeganda? Unaweza kuchukua kioo chako, wewe ni Waridi, umechukua kioo chako, unajiangalia, unajiona wewe Dina. Hicho unachokiona ndo wewe. Hasa kicho ambacho kwenye maisha yako ndicho ambacho moyo wako ulivyo. Oh my Jesus. Somea hapo.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Asante Yesu. Mimi naelewa kama wewe maandiko huwa unasoma, lakini yamekuja kwa wakati, kwa sababu kuna level ambazo kanisa la Mungu la mahali hapa Mungu anakwenda kuliingiza katika upya. So Mungu anapotuma hili neno, anataka mioyo yetu iwe tayari kwenye zile level. Mimi sasa kwa wakati naomba Bwana nifunulie, nifunulie, neno lilikuja kwa nguvu, na masomo mengi kwa nguvu zote. Na hili somo sijai kufundisha popote. Popote. Wewe najua kwamba kuna mahali mnaelekea ambako mko makatamani kwa mkono wa Mungu ametuma neno hili. Hakuna kitu ambacho kinakuwa kimesimama. Leo kuchukua tu uingie mahali pako. Biblia inasema Mungu akamwambia kuhani wake, huyo ambaye umemwangalia kwa namna ya uso ya kuwa anapendeza, Ongezea mlivyokuwa warefu. Oh. Singekuwaje? Lakini Mungu akitaka kumuinua mtu, akitaka kumtukuza mtu, akitaka kumtofautisha mtu, huwa anaangalia moyo wa huyu mtu una nini? Kwa sababu hatuinuliwi kwa ajili yetu. Hivi spika zina kelele au ndio na kelele? Hatuinuliwi kwa ajili yetu, hatupandi kwa ajili yetu. Mungu anapokutazama anataka ajione yeye ndani yako. Kusudi kutokea hapo sasa, anapoachilia neema za mbingu, uishi waishi, utukuzwe watukuzwe, uinuliwe uinue, uishi, yaani wewe kwa sababu ya mbingu duniani. Moyo wako una nini? Lakini Mungu Nyakati wa Pili 16:9 inaeleza kwa habari ya moyo. Nakwambia Mungu hataki chochote kwako. Sababu kama ni sadaka, watu wanatoa sadaka kubwa, lakini sadaka inaimba nini kutoka moyoni? Mungu sio anapokea sadaka kubwa, anapokea moyo uliobeba sadaka. Hata maombi, sisi ni waombaji na wafungaji. Haya, baada ya siku 21 unapokea nini? Baada ya siku 43. Oh my Jesus. Sikatai kufunga na kuomba, endelea kumtumishi, ila angalia moyo wako. Kwa sababu huwezi kumtishia Mungu na 21 na 40 na 50. Wewe funga hata mwaka mzima, funga. Mungu atishii maombi. Mungu anapoangalia moyo wa mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya Bwana, moyo ambao uko tayari Bwana atukuzwe, moyo ambao umevunjika, umepondeka, unamwelekea yeye, ataacha watu wenye mabilioni kule nje, watu wenye elimu kule nje, aje achukue kitu kinyonge cha kawaida. Kwa nini? Ameuona moyo wake kama moyo wa Mungu. Yeah. Yuko hivyo Mungu. Yaani issue yetu kubwa ipo kwenye moyo. Hata magomvi yetu kanisani ni moyo tu mchafu. Kwa tunagombana nini? Kwa sababu tukisimama hapa hivi hatufanani chochote, mtu wa Mungu. Hey, chochote. Kila mtu ana namna yake. Kila mtu ana namna yake. Na kila mtu ana mahitaji mwingine. Kwa sababu namna alionayo mimi sina. Lakini mioyo nasemaje mtu wa Mungu?
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Hivi Bwana
Kwa hayo umetenda kwa upumbavu, kwani tangu sasa kutakuwa na vita.
Bwana anasema macho yake yanakimbia kimbia. Yaani kama Mungu macho yake yani yanatafuta nani ambaye nikiachilia bilioni 100 hapa kama mzima itaishi nani? Ambaye nikimtukuza atatukuzwa nani? Ambaye nikimuinua nani? Ambaye nikimwona nani? Ana macho yanakimbia kimbia, yanatafuta. Anasema mtu ambaye moyo wake umekamilika kumwelekea. Lakini watu wanaweza wakija kanisani wanataka vya Mungu, hawamtaki Mungu. Wanataka Mungu awaponye, lakini mponyaji hawamtaki. Mungu awabariki, anayebariki hawamtaki. Mungu awainue, anainua hawamtaki. Wana mambo yao, wana kiu zao, wana matakwa yao. Biblia inasema nyinyi hampati kwa sababu mnaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu wenyewe. Huku Mungu anaangalia kwamba huu moyo huu, huu moyo huu, huu moyo huu haunielekei wala haunichi. Moyo uliojaa mashindano, moyo umejaa masengenyo, moyo umejaa husuda, moyo wa kijicho, moyo wa wivu, unaupeleka wapi? Bwana asifiwe. Uko vizuri? Sasa macho ya Mungu yanakimbia kimbia. Si yakimbia kimbia kudondokee basi jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu moyo wako unatengenezwa na Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, sisi watu tuliookoka tuna matokeo makubwa na maisha ya ajabu mno, ila issue yetu tu ni kwenye moyo. Mtu yupo kanisani lakini analaumu tu. Moyo wa lawama tu, ni lawama tu. Ningekuwa sasa singekuwa fulani. Singekuwa. Imekuwa sasa tayari. Ndio ujitafute mwenyewe. Kwa sababu Mungu alipokuumba duniani hakukuleta na mtu. Umepitia kwenye tumbo la Hadija ni sawa, Petro wa kwanza 3:3-4. Roho Mtakatifu asaidie. 3:4.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. 4. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Wanawake wa Mungu, haleluya. Mmelisikia neno lakini hajakataza tusisuke, hajakataza. Hajasema usijipodoe, hajasema. Ila ameelekeza cha kwanza kiwe cha kwanza, sio cha pili kiwe cha kwanza. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kusuka nywele, kushindana kushona magauni kama ilivyovaa ile Dina analo pia, ile nafikiri analo. Kitambaa hichi tunacho wote watatu. Amaanishi mavazi haya. Sisi tuna mavazi ya rohoni. Tuna mapambo ya rohoni. Kama una bidii ya kupamba kichwa, ya kupamba uso, kupamba mwili wako, je, nguvu yako ya kufanya vya nje, hiyo nguvu ulishaye kukaa ukaifanya vya ndani? Sasa kujipamba kwenu kuwa mtu wa moyoni. Kwa kuwa mtu wa moyoni ndiye utambulisho wa maisha ya mwanamke. Mtu wa moyoni akiwa sawa. Unajua fedha sio ombi. Amesema hakika wema na fadhili za Bwana zitatufuata. Unakuwa kitu unafanya pale cha kawaida, na kumbe hawauzi sehemu nyingine mpaka umalize ndio wakauze sehemu nyingine. Sio kwa sababu una nini, lakini mvuto wa ndani unafanya harufu yako kuenea. Mioyo inataka itaki, lazima ilete tu kwa ajili yako. Kwa sababu huyu mtu wa moyoni ana tabia kukuungamanisha na vitu vilivyo sahihi. Kwani kwa nini ulie kilio kile kile kila mwaka? Lazima ukae chini, jifanyie tathmini. Inawezekana hata mume wako hana shida, ila shida ipo kwenye moyo wako. Sasa mwanamke ambaye moyo wake hujakaa sawa, hata akitendewa mema, tafsiri inakuwa mbaya. Ishi kwa moyoni. Mimi nakwambia ukweli, issue sio mume wako. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi hapa kwenye maisha yangu nilibadilika kwanza mimi kabla ya mume wangu. Mimi nilikuwa mwanamke anapenda kutumia hela fujo. Huwezi kunipa hela kabiliana ambayo haijaisha. Lazima iishe ndo nilale. Haijaisha sijalala. Hata sio kuhitaji lazima ninunue. Sasa mume wangu sio mwongeaji, ila ni mtu wa vitendo. Kama mjui mrefu wewe. Kwa kiinua hiyo ngumi naichekia kwa hapa hivi. Mimi naangukia puani au kwenye jicho. Kana shangaza huko hela anazo. Hivi naona kama vile shetani nani mbona yeye hapana. Siku moja nikajiuliza, hivi kweli unaweza kupewa 100,000 mko wawili? 100,000 wiki moja imeisha mko wawili wewe. Lakini nikiona bagia, nikiona sausage, nikiona miwa, nikiona kila kitu. Najua nimesheheni walaji sasa. Naita majirani, watoto wa nani? Akaona nimeoa kitu gani hichi? Shehe kununua mimi nguo ambazo sijavaa. Sijawahi kuvaa. Ni aina moja ya nguo, nimenunua pia mbili. Kwa na blue na nyeusi. Ila ni aina moja. Kwa sababu ya matumizi mabaya nikanunua viatu vya mguu mmoja. Sasa hela ipo, najibisha mguu mmoja inatosha, wekea mguu mmoja tu kutoka nayo. Kuna lazima ukae chini ujitathmini moyoni mwako kuna nini. Nikasema huyu mwanaume mbona mchoyo, mbona baili, mbona ni nini? Siku moja nikajiuliza, hivi baba anapiga kelele kwa sababu tu ya hela. Hivi mimi nina nini na hela? Nikajua mimi moyo wangu ndo hauko sawa. Moyo pupa pupa, ukipokea na kuambia paka umalize, na mbona unatulia wenyewe. Haujamaliza moyo utulii. Ndio unasikia kama vile chips jirani zinanukia na viazi unavyo ndani na mafuta yanayo ndani. Niletee chips kavu. Na unaweza ukaanga mwenyewe ndani. Umenunua nyama, niekee nundu. Yaani umeshanunua nyama unayo, unataka mishikaki ya nundu tena. Wewe una shida moyoni. Kuna saa mimi nasema wanawake wanapiga kelele kwenye ndoa zao, wanaume hawana shida. Sababu mwanamume yoyote anaweza kubadilishwa na mwanamke ambaye ana moyo wa Mungu ndani yake. Anaweza kuwa kile unataka wewe, Mungu. Haya. Kama hujaeleweka rohoni, wewe uweke cha kubana, kiatu kirefu, fanye kila kitu, kitembeza, hii sanamu imetokea wapi? Na wewe kwenye kioo umejiona uko sawa, kwa sababu utambulisho wa mwanamke unaanzia ndani. Mungu anapomwangalia mwanamke katika ulimwengu siri, ndipo anapoachilia siri zake huyu mwanamke aishi ili vizazi vya Mungu viishi. Hata watoto wako kuwa bora inakutegemea moyo wako ukoje. Kwa sababu leo wanawake waambia watoto, baba yenu, baba yenu, shangazi, mjomba nani, acheni uchawi. Ni kurithisha vizazi uovu. Mbona vizazi vya uovu haviishi? Kwa sababu mtu anazaliwa hajui historia ya life yako, haijui. Lakini pesa shangazi yenu, ataka kuniua, msije mkala kwake. Hao ni ndugu wa baba yao. Nimekuangukia. Tafanyaje kidondoke nao? Wafalme wa Pili 10:15-16. Unajua kama kuna kiumbe ambacho shetani akielewa na Mungu akielewa kwa kusudi ni mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambacho kina uwezo wa kufanya chochote popote na matokeo yakatokea. Ila tu kuna saa tunaamua tusitumie nguvu yetu ya rohoni, tukatumia nguvu yetu kubwa ya mwilini kuwabadilisha watu, wakati ya mwilini haina nguvu. Hivi niwaulizeni, mtu ambaye amezaliwa kwao ana meno yake kabisa kamili, mmekutana naye ghafla binivu, mwambie mamako mchawi. Hilo eneo sitaki kuingia sana. Wafalme wa Pili 10:15-16.
Wafalme wa Pili 15:16.
16.
Neno la Mungu linasema, alipotoka huko akamkuta Yehonadabu mwana wa Rekabu akija kumlaki, akamsalimu akamwambia, je, moyo wako umenyooka kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako? Akajibu Yehonadabu, ndiyo. Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako. Akampa mkono, akamkalisha pamoja naye garini. 16. Akasema, fuatana nami ukaone wivu wangu kwa Bwana. Wakampandisha garini mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuinuliwa, kupandishwa, kutukuzwa kunategemea moyo. Huyu anamuuliza, moyo wako umenyooka? Je, nia yako ni nia yangu? Matamanio yako ni matamanio yangu? Mawazo yako ni mawazo yangu? Njaa yako ni njaa yangu? Kama tuko pamoja, akamshika mkono akampandisha. Hatuinuliwi kwa sababu ya bidii ya kufunga na kuomba. Hatuinuliwi kwa sababu ya bidii ya elimu japokuwa inahitajika. Hatuinuliwi kwa sababu ya bidii ya kuja kanisani. Oh Jehova, tunainuliwa kwa sababu ya usafi wa moyo. Moyo uko safi, nakwambia, huko kijijini huko unakokaa huko, watu watakuja kusuka porini. Porini ya kusuka porini huko, na saluni mjini wanaziacha. Sio wanafuata mtu, wanafuata moyo. Sababu moyo wa mwanamke ukiwa uko safi unasababisha mioyo ya watu kumwendea kama kumwendea Mungu, kumsikia kama kumsikia Mungu. Moyoni mwako umeweka nini? Moyo wangu, maisha yangu. Takatifu wa Bwana, unaweza kulaumu sana watu. Ukalaumu kanisa, mchungaji, nani, madhabahu, wewe nakwambia hivi, moyo wako umebeba nini? Kwa sababu mchawi anaweza akakaa katikati yangu na mimi moyo wangu umembeba Mungu, na kula na kunywa niko salama. Mmekataa eh? Kwa sababu wananywaga nyeusi. Mungu awasaidie. Unajua kule kwenye kambi ya maombi tumezungukwa na watu fulani hivi. Afu akaja pamoja Muislamu akasema, pastor, kwa nyuma kuna kichuguu. Kile kichuguu kinazalisha sana wale wadudu warefu. Wako wengi sana pale wale wadudu warefu, wanaitwa nyoka. Sasa ule kichuguu ndo kuna mbabe wao yuko mle. Sasa nikamwambia baba fulani wa Kiislamu moja nisaidie kuchimba karo la choo na kufunga baadhi ya vitu.
Yesu kwanza alikuja na nikamwambia una nini wewe? Sema si hapa pakali. Sikumuelewa siku ya kwanza. Siku ya pili hakuja. Kampigia simu, mtumishi hujamaliza, mbona hujaja? Ah, nasisimka sana nikija hapa. Nikamwambia hiyo isimue mpaka umalize. Hujamaliza bado. Unajua mpaka ameniachia 100,000 anaambia aje kuchukua. Mpaka hiyo nakwambia. Akafuta mama sasa hivi, unajua mke wako anakaa mahali pagumu. Anakaa mahali pagumu, anakaaje huyu ana nini? Huyu kabila gani katoka wapi? Na mimi naishi pale kama shetani amefariki. Sioni chochote wala nini, chochote sioni. Anasema kule nyuma kule, na nilikuwa sijawahi kujua kama huko nyuma wale watu wanatokea kule. Yaani anawajua pastor wanakuja kuja kila wakati pale. Yaani vijoka joka vingi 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 vingi. Unakuja vingi wapi wapi? Baada ya kutamkia sasa hivi kimepotea. Kumbe mama yao yuko tu nyuma hapo. Na nisema kipande chetu. Sina akasema hivi, mimi nataka kutafuta waganga wanishikie nani ile mali ile. Yaani kwa pale pale kwao ni mali. Nikamwambia akitaka aje amshike, aje kwanza nimshike mimi hapa, afu namshike. Ah, sitaki. Pastor sinishike. Akiwa anajenga, ananiambia pastor, humu ndani kwako kuna jongoo. Huyu jongoo kila nikimuona nasisimka. Nikamwambia jongoo ya jongoo, jongoo jongoo. Kauliza kwani wewe ni nani? Kwa ukija hapa unasisimka. Ananiambia toke nje tukaongelee nje. Unajua timu tu ndani akaogopa. Kwa hiyo mpaka nje ili awe salama. Nikamwambia unasema pastor, nikwambie ukweli. Yaani vitu ambavyo mimi naviona hapa nashangaa wewe hapa hivi umefanya fanyaje unakaa hapa? Nikamwambia unaviona vya kukua sasa mimi siviwezi, mimi naweza kuniua hapo. Siwezi kufanya kazi hapo. Mimi siwezi, mtaniua, mimi siwezi. Kama malizia kazi lazima simalizi. Aliacha 100,000 nzima mtumishi. Hakumalizia kazi. Kwa nini nakaa katikati ya watu wamekuzunguka waharibifu na kuwa salama? Ni aina ya moyo tu. Kwa sababu Yesu anasema siombi waondoe, yaani wawepo hapo hapo, wadhihirishe kwamba mimi ni nuru katikati ya giza na simezi, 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 ila huwa na meza. Hofu ya ndani, misukosuko, mashaka ni aina ya moyo. Sasa mwisho na itafundisha aina nne ya mioyo. Alafu utajiuliza uko wapi? Kwa sababu moyo wako ndicho kibebeo cha uwepo wa Mungu. Moyo wako ndo matua ya Roho Mtakatifu. Moyo wako ndo mahali pa sauti ya Mungu. Moyo wako ndo mahali pa majibu ya maombi yako. Lakini moyo kama hauko sawa, oh my Jesus, utajitahidi sana, lakini utakutana naye. Moyo, mwambie jirani yako moyo, tengeneze moyo. Mithali 4:25.